Tatizo leo sisi walokole wengi ni wavivu. Ukienda kwenye mizani ya kazi, nenda serikalini, nenda kwenye ajira binafsi, nenda kwenye walokole ndio wanaongoza kwa uvivu. Mlokole ukimwambia ofisini kama kazini mnafika saa 2, yeye anatokea saa 3 au anatokea saa 4. Ndio sisi walokole. Halafu anatembea polepole. Ni kama anaenda kwenye maombi. Anatembea namna hii, ndio kama anaenda kwenye maombi. Wewe, Biblia inasema afanyae kazi kwa mikono milegevu huelekea uhitaji, tena ataupata umaskini wa kumtosha. Bali mikono ya mwenye bidii huelekea utajiri. Mikono ya mwenye nini? Na ukimdiscipline anasingizia ulokole. Anasema sisi bwana tuliookoka tutakiwe kila mahali bwana. That is a problem. That is a problem. Tunamuona sasa Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Anasema hakuna mtu alikuwa mkamilifu kwenye nchi ya Usi kama Ayubu. Alikuwa na kondoo ngapi?
7,000.
7,000. Yaani kondoo tu, unasikia mikia ya kondoo tu inacheza. Jamaa akiamka tu hivi akinena kwa lugha, iwe na lugha la. Hakuna raha kama hiyo ndugu yangu. Yaani unakuwa umeokoka. Umeokoka halafu umefanikiwa. Hakuna raha kama hiyo. Una uwezo hata kuwadharau wachawi. Una uwezo wa kuwadharau mpaka wachawi. Yaani ukisikia kwa mfano tunasema sijui Illuminati, Freemason, unasema ah. Sio anasema sijui dawa, sijui hirizi, unasema ah. Lakini huwezi kuwadharau kama hujafanikiwa. Na ndio maana leo tumekuwa tukiona waliofanikiwa kama ni wachawi kwa sababu ya uvivu wetu tulionao. Kwa sababu ya nini jamani? Ya uvivu.